Pombe sio supu, wala pombe sio maji. Imagine pombe imeweza kumfanya mpaka Pamela ameweza kupoteza kile kitu ambacho kingeweza kumbenefit katika safari yake ya kuwa online. Amepoteza kila kitu. Lakini kile kitu ambacho nataka kukuonyesha kwa hii video, maana Pamela wakati ameweza kupata amepoteza kutoka kwa Oga Obina, ameweza come out na yale yenye ameweza kuongea yanaweza yakakushangaza. So katika video hii tutaenda kuangalia upana kile kitu ambacho Pamela aliweza kukifanya, na baada ya kufanya hayo yote ilimpelekea Oga Obina kufanya uchaguzi gani, na kile chenye Oga Obina alikifanya hakikumfurahisha Pamela. Pamela amegeuka akasema namna gani? Kaa pamoja na mimi, andamana pamoja na Chogo Mudaku mpaka mwisho uweze kuelewa ni nini kilichokuwa kimeendelea. Na kabla hatujaweza kuendelea, angalia kwanza hapa Pamela akiweza kuzungumza hayo mazungumzo ndio tuweze kuendelea.
My man was paying my rent. So talk to me as a woman to woman. Because mimi naweza wacharaza nyinyi wote. Anyalo goyo mutho, musem. Uwuo gi ng'a?
Nyago.
Na in anyalo padi mokwongo in wuoyi. You man, look at you. Shenzi. I can beat you, I can give you a round kick. Whom are you talking to? Do you know me? An kata solo ok tema. Solo anya goyo round kick to lwar e lo.
Ati Pamela was spotted ranting. Mano tuko news.
Lakini jogi asayo jowa jok morego na adhi miyou pesa. Kumbuka.
Eh? Watu wenye wamekurekodi.
Jowaling, jobobo kata an gi jo an bedo celebrity. Celebrity life is bad. Adhi kata town gi boyfriend aje tere yawa pop navunja glass. Hey, nitoe nguo. Mtu ananiambia nitoe nguo. Should I remove?
Wewe. Wewe Pamela, Pamela, Pamela.
No. I just want to do the deed of death.
Wacha ufala, acha ujinga. Tutakusana na wewe.
Mapenzi.
Yes, my good people, that is how it was. Imagine, this is the influence of alcohol. Vile nimekwisha kukuambia. Manake Pamela alikuwa live. Na unajua Pamela sasa hivi hata kama alikuwa live, anapoendelea kufanya chochote kile anakifanya live, she is representing Oga Obina. Maana yeye alikuwa ameibeba brand ya Oga Obina baada ya demu wa Facebook kuondoka kwa Oga Obina. Kama vile mnajua, kama kawaida, Oga Obina yeye anasema analea vipaji. Na by the way, kuna watu kadha ambao unaweza ukasema wamepitia mikononi mwa Oga Obina na sasa hivi wanaendelea na mambo yao vizuri sana. So baada ya demu wa Facebook kutoka kwa Oga Obina, alafu Oga Obina akaja akamuintroduce Pamela, the famous TikToker. Akawa sasa yeye ndiye ako kwake, maana na Oga Obina anakaa na mtu kama vile alikuwa anakaa na demu wa Facebook in a year. One year is enough. Akishaomoka mambo ikiwa mzuri, na yeye anajiendeleza kufanya mambo yake. Lakini sasa imekuwa ni kinyume kwa kile chenye kimefanyika kwa Pamela. So watu wengi walikuwa wanajiuliza what happened? Ni nini kimefanyika? What is going on? Sasa basi nikuambie, Pamela vile nimekwisha kukuambia alikuwa live. As I have told already, Pamela akionekana live huwa ameibeba the brand ya Oga Obina. So in the process alipokuwa ameendelea kusema, alipokuwa anaendelea with that live, ndio alianza kuropokwa kadri muda ulipokuwa unaendelea. Imagine shamefully watu wa Oga Obina, the way mnajua the brand of Oga Obina is not a small brand, it's a very big brand. Anatusi a thousands of Oga Obina's followers. Imagine that. That is a very dangerous person. That is a person ambaye anaweza akakill your brand.
Anaweza akakuua na akakuuza kabisa. Imagine hata kama atakuwa na respect yeye mwenyewe, it's because the influence of alcohol, vile nimekwisha kukuambia. Na hiyo ndio ilipelekea hiyo video ambayo umeweza kuiona hapo, na mashabiki sasa, mafans wa Oga Obina wakawa wanamwandikia Oga Obina, wanamtagi Oga Obina, wanamtagi Oga Obina. Oga Obina na yeye alikamu akaweza kuangalia ni nini kinachoendelea. Hicho ndicho kilipelekea Oga Obina kumsimamisha kazi Pamela. Hey, sasa hapa ndio mambo yalienda yakashika kabisa. Sasa baada ya Oga Obina kumsimamisha Pamela kazi, watu walikuwa wanaulizia, oh, what has happened? Maana kama kawaida, kama umeingia kwa Oga Obina ni mpaka mwaka uishe. Utakuwa umejenga brand yako vizuri, utakuwa umejenga wewe vizuri sana, ndio unaweza kuondoka. But sasa ikawa ni kinyume, watu wakawa wanaulizia what's not happening? Pamela, what happened? What happened? Sasa katika ile influence na pressure ile ya mtandao, ndio Pamela ameweza ku come out. Na yeye ku come out kwake ameweza kusema mambo mengi sana ambayo hata hutaweza kuyasikiliza. Mambo yenye hata unasikia mpaka unasema, is this really right? Hiki chenye anazungumza kiko kweli? Ama ni venye tu amejichasia tu? Ameona hata kama niliambiwa simama kwanza kwa sababu you misbehaved, and that is the reality. Pamela ali misbehave. Na imagine to misbehave on the platform kama ya Oga Obina, you are, yani unamdidimiza kwenda chini Oga Obina. So kivyangu mimi Oga Obina was right kumsimamisha kidogo Pamela. From there Pamela sasa, kwa sababu yeye amejichasia akaona hapa sasa penye imefikia mahali mambo imeenda, hey, kitumbua kimeingia mchangani. Akaona hapa sasa mambo hayaendelei, hakuna kitu ambacho kitakachosongea mbele. Ndiye akaamua sasa kuamua kuspill the beans, kuamua sasa kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Oh, kuna PA wa Obina ambaye anaitwa Omosh alikuwa ananitaka na mimi nikaangalia nikaona pass, sikutaki Omosh. Wakati nilikataa Omosh, ndio sasa mimi nimesimamishwa, ndio sasa mimi nimepitwa, oh, ndio nimefutwa, ndio nimefanya nini. Mnaelewa sasa venye Pamela anaweza akazungumza na hiyo mdomo yake kubwa, sauti kubwa kama microphone. Hey! Hapo sasa ndio mambo yalichemuka mpaka yakafika. Lakini unapoendelea kuangalia hiyo video, usikose kusubscribe kwenye YouTube channel, usikose kulike na kushare, na pia ungojee, manake ninakuletea udaku zaidi na zaidi. Mbarikiwe by the way, nawapenda sana. Endelea kukaa ndani ya Jogo Mdaku na tukutane on the next video.